Asante sana, tunaendelea, lakini kubwa kuliko ni kwamba vita vya Urusi na Ukraine vinaendelea. Vita vya Urusi na Ukraine vinaendelea na Prigozhin na kundi lake la Wagner ama wanamuziki watoto wa mfua vyuma bado wanaendelea, kuna kwamba bado hali sio nzuri sana huko nchini Ukraine. Na upande wa pili pia vile vile Ukraine mwenyewe pia bado ameendelea kupokea misaada tofauti tofauti kutoka mataifa washirika, kwa sababu kama ninavyowaambia ya kwamba vita ni washirika, hawezi kuingia vitani bila uwepo wa washirika, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na ukiingia vitani bila uwepo wa washirika, maana ni kwamba utapigwa kipigo kile ambacho tunaita ni kipigo cha mbwa koko. Na vile vile pia hakuna matumaini yoyote yale kwa upande wa Zelensky kama huenda akafanya jambo lolote kubwa la kuyakomboa majimbo yake, matumaini hayo hakuna. Na pia kama nilivyowaambia, kama mnakumbuka ya kwamba mbali na kwamba Umoja wa Ulaya, Marekani na Canada wanamsaidia sana Zelensky kwa hali na mali, lakini pia vile vile mataifa hayo hayo basi hayana imani sana na Zelensky kama anaweza akarudisha matumaini, akarudisha furaha ambayo imepotea. Wakati mwingine, wakati huo huo pia Zelensky ni kwamba deni limeendelea kuwa kubwa zaidi. Yaani anazidi kukopa na anazidi kukopeshwa na mataifa ya magharibi. Kwa deni limeendelea kuwa kubwa zaidi, sababu kumbuka, chochote ambacho anapewa Zelensky hapewi bure kama wengi mnaofikiria. Hakunaga cha bure. Wanasema wao wenyewe wa Marekani kwamba there is no free lunch under the sun. There is no free lunch in the capitalist world. Hakuna cha bure kabisa. Ukiona Marekani anakusupport, anakusaidia, anakupamba kwa gharama yoyote ile, fahamu ya kwamba ipo siku tu utalipa. Utalipa tu pesa yake. Aliwakopesha wazungu mwaka 1914 na 18 baada ya vita vya kwanza vya dunia. Wamelipa miaka karibia 50. Akaja akawakopesha wazungu tena mwaka 1945 baada ya vita vya pili kuisha, akawakopesha pesa nyingi sana. Wamelipa zaidi ya miaka 50. Kwa hiyo amekopesha Afrika. Afrika mpaka sasa hivi inadaiwa. Dunia nzima inakopeshwa, inadaiwa na Marekani. Hilo tufahamu kwamba mbali na kwamba ndio tunasema Marekani anapromoka, anaanguka, anapromoka kiuchumi na anapromoka kwa spidi, lakini pia kupromoka kwa Marekani sio jambo la siku moja, ni taratibu taratibu. Tunaposema Marekani anaporomoka kiuchumi na kiushawishi, kwamba sio jambo la siku moja, ni jambo ambalo litachukua miaka 50, miaka 20, 30, 50 mpaka miaka 100 ndo Marekani hautamsikia tena. Kwa kuporomoka mara nyingi kunachukua karne mbili, karne moja. Roman Empire, dalili za kuanguka kwa Roman Empire zilianza muda mrefu sana. Dalili za kuporomoka kwa Roman Empire zilianza muda mrefu sana, lakini ilichukua karne mbili. Karne ya kwanza dalili zimeonekana, karne ya pili, karne ya tatu ndo sekeseke likaanza, karne ya nne sekeseke, karne ya tano Roman Empire ikawa imesambaratika yote. Kwa hiyo kuporomoka kwa Marekani sio jambo la siku moja, ila tunaosema inaporomoka kwamba inaanguka, imepoteza utamu wake, lakini wanaweza pia wakawa makini wakaendelea ku maintain. Sasa dunia nzima hii inadaiwa na Marekani, sio Ulaya wanadaiwa na Marekani, Amerika Kusini wanadaiwa na Marekani, Afrika ndo kabisa asilimia karibia 90 ya madeni yote ya Afrika ni Marekani na Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo Marekani anaidai dunia. Ndio maana akasema kwamba Marekani mara nyingi ana washirika, vita ni washirika. Sasa Mchina yeye hana washirika. Ndio maana naungana namuunga mkono ndugu yangu Mgonja, namuunga mkono Mgonja akasema kwamba ndio Mchina ni taifa kubwa duniani, tunakubali. Ndio anapambana sana duniani, Mchina anapambana sana, tunakubali. Lakini Mchina hana mipango yoyote, hana mpango wowote mkakati. Ule mpango mkakati wa Mchina wa kutawala dunia, hii mipango ndo hana. Kwa mfano niliwaambia Marekani na washirika wengi sana, na ana washirika wa muda mrefu, na ana washirika wa uhakika, lakini Mchina hana washirika wa muda mrefu, hana washirika wa uhakika. Na hicho ndicho kitu ambacho kinaweza kikaja kikamponza pale ambapo ataingia vitani nchini Taiwan na Marekani, kitamponza sababu Mchina hana washirika wa muda mrefu. Vita niliwaambia, vita ni washirika. Bila washirika utapigwa tu vibaya mno. Umeona? Sasa Marekani kinachomsaidia ni marafiki ambao anao. Na marafiki wengi sana. Hilo ni moja ya jambo. Lakini pia kingine ni kwamba Marekani anatawala dunia na mpango wake wa kutawala dunia bado anao, na mpaka sasa hivi yeye ndo anayetawala dunia. Na pia vile vile Mchina ana mpango wa kutawala dunia, lakini Mchina hana mikakati ya kutawala dunia. Kwa mfano, niliwaambia kwa mfano, Marekani ana kambi nyingi sana za kijeshi duniani. Ana kambi nyingi sana za kijeshi duniani. Nyingi sana anazo. Nyingi sana. Zaidi ya 200. Afrika kuna moja inaitwa Africom. Iko kuna kambi iko Eritrea. Djibouti, Africom. Kuna kambi nyingine kubwa kabisa ya Marekani ipo kusini mwa Amerika. Katika mataifa kama Colombia kuna kambi ziko za kutosha. Kuna kambi kubwa sana Marekani iko Ujerumani. Kubwa sana ya kijeshi ya muda mrefu sana. Kuna kambi kubwa sana ya Marekani ipo Korea Kusini. Kambi moja kubwa sana ya Marekani. Sawa. Kuna kambi zaidi ya 34 Mashariki ya Kati. Kambi za kijeshi nazungumzia, za ambazo zina wanajeshi kuanzia 3,000, 4,000, 5,000 mpaka 30,000. Zipo kambi za Marekani. Kuna kambi zaidi ya 34. Umeona? Mashariki ya Kati. Umeona? Ana kambi nyingi Japan huko. Ana kambi nyingi si Australia huko. Ana kambi nyingi sana. Na pia vile vile ana nyambizi za kijeshi nyingi. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba anayemiliki bahari hii unayoona hii, anayemiliki ya maji ni Marekani. Sawa, bado anga. Marekani ana satellite nyingi sana za kijeshi kuliko nchi yoyote ile duniani, nyingi za kijeshi. Nadhani kwenye 3,000 hivi. Alafu anafuata Urusi kama sikosei, kwa kuwa na satellite nyingi za kijeshi. Alafu anafuata Mchina kwa kuwa na satellite nyingi za kijeshi. Kwa ukiangalia ni wazi kwamba bado ukitaka kuangalia kulinganisha kati ya Mchina na Marekani kwenye upande wa kijeshi, kwenye upande wa unagundua wazi kwamba Marekani yeye alishajiweka sawa muda mrefu sana. Yuko vizuri katika sehemu nyingi sana. Yuko vizuri mno. Kwa hiyo ukiangalia kwa Marekani na yeye ana mipango ya kutawala dunia, alishaipanga muda mrefu. Na bado Marekani ana mikakati mingi mikubwa ya kutawala dunia, kitu ambacho Mchina hana. Jambo lingine, kwa nini Mchina akiingia vitani na Marekani itakula kwa Mchina? Itakula kwa Mchina tofauti na Marekani. Kwa sababu hivi, bado Mchina, soko la Mchina anategemea wazungu sana. Soko kubwa la Mchina liko Ulaya. Soko kubwa la Mchina liko Marekani. Soko kubwa la Mchina ndio liko kidogo Afrika, ambako huko Afrika pia Marekani yupo. Na Amerika Kusini Marekani yupo. Kwa hiyo bado Mchina hana wale marafiki wa uhakika, wale washirika wa uhakika. Umeona? Kwa hiyo nchi ambayo inamuingizia Mchina pesa nyingi sana ni Ulaya kwenye bidhaa zake. Nchi ambayo inamuingizia Mchina pesa nyingi sana ni Marekani kwenye bidhaa zake. Na pia vile vile kuna makampuni mengi sana ya Marekani yako China, mengi sana. Kuna makampuni mengi sana ya Ulaya yako China, mengi sana. Na wazungu ni mashareholder wa makampuni mengi sana nchini China. Na kule China wako wazungu wa kutosha wengi sana. Ndio maana tunasema kwamba vita vikiibuka, Mchina ataathirika zaidi, kwa sababu yeye bado hajaandaa mazingira ya kuweza kupambana na vikwazo vya Marekani au mazingira hayapo. Kwa vita vikiibuka ni kwamba wazi kwamba Mchina ataathirika zaidi. Na pia vile vile kama anavyosema Mgonja kwamba Mchina hana mikakati kabambe ya kutaka ya kuitawala hii dunia. Hiyo mikakati Mchina hana, hizo strategy bado Mchina hana.
Kwa mwisho wa siku ni kwamba atakayeathirika na hivi vita ni Mchina mwenyewe. Asante sana Wakurungwa, ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagazi.